Karibu michezoni. Sasa wanariadha kutoka maeneo ya magharibi na kaskazini mwa bonde la Ufa watapata huduma muhimu kutoka kwa shirikisho la riadha nchini AK bila kulazimika kusafiri hadi Nairobi. Hii ni baada ya shirikisho hilo kufungua ofisi mpya mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu hii leo. Kwa miaka mingi sasa wanariadha hao ambao wengi wao huishi na kufanya mazoezi katika maeneo ya nyanda za juu kama vile Iten, Kapsabet, Eldoret na hata mlima Elgon kaunti ya Bungoma wamekuwa wakilazimika kusafiri mamia ya kilomita hadi hapa jijini Nairobi kutafuta stakabadhi muhimu za kuwezesha kupata vibali vya kusafiri na hata kushiriki mbio za nje ya nchi.
Athletes, as we had seen from outside towards.
I remember a long time during our time we used to go to Nairobi. You take like 3 days to get your papers done in Nairobi. But I think now it will be like half a day because most of us are from this region.
Nairobi is very far for them. So this one will help them, not only for visa matters, but also when it comes to anti-doping issues that also bedeviling this country will be able to be handled within this region.
The second point, of course, is that we have started the registration of athletes, the registration of camps, the registration of the coaches, the registration of officials, and anybody who is involved in the athletics domain. This team that is stationed here will go out from tomorrow. We have already produced a program for that.